We do a fixed saving.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Me and him.
Oh,
Tulimeet tukiwa shule.
Yeah.
But after tumemaliza shule ndio tulianza kudate. So tukasema we make it official hapa ndio tu include wazazi, marafiki. Juu unajua kule marafiki si wengi. Yani wenye tu tulimeet huko. We have old friends, so lazima wange celebrate with us hii safari yetu ya mapenzi.
Unasema mnatoka country gani?
Tumetoka UK.
Mimi niko na hakika mtoto ni wako.
Na mbona hutaki tuende?
Juu mama ashasema hakuna cha DNA.
Na mama wewe mbona hutaki tuende DNA?
Sitaki muone DNA juu unaona masikio yanakaa ya Brayo mtoto wangu.
So masikio ndio mimi.
Masikio ni yako ndio.
Triza ameweza kutayarishwa na nyanyake ili aweze kumpokeza nguvu zake za kichawi.
Na nyanyake Naam. Wewe shinda katika jina la Yesu.
Na sehemu hii nyingine,
Naam mzee.
mama yake Brian wanafahamiana sana na shosho yake Triza, ndio sababu wanataka kumpokeza wakiwa wote wawili.
Naam. Naam. Ma, we mbona unasema hutaki DNA?
Mimi nasema sitaki DNA hapa kwangu.
Eh?
Sitaki na sitaki, hiyo ni kupoteza wakati na kupoteza pesa. Najua mtoto ni wa Brayo. Sasa DNA ni ya nini tena?
Na nilijua tu mmejua story ya huyu mtoto.
Ninajua.
Na nilijua mmejua story ya huyu mtoto.
Kwani mtoto wangu ni chokora, mshinde huku mmemfanyia DNA.
Baby, I told you. Nilijua. Sasa unasikia wakati
Hakuna DNA hapa.
Mtoto wangu ni chokora
Na si ulitoroka.
Sasa ndio kurudisha.
Mbona unaruka mtoto wako?
Hakuna.
Mtoto si
Mambo ya DNA Mambo ya DNA ni ya nini?
Na tunaenda kufanya hiyo DNA, upende usipende.
Hakuna DNA.
Hapana, hakuna DNA.
Don't
Hakuna DNA.
Mama ashasema hakuna cha DNA.
Yes. Hakuna, nimekataa.
Inafanywa.
Hata mnataka tulete mzee wa kijiji hapa.
Mimi siwezi hakuna.
Muone vile mtatolewa mbio.
Hakuna mzee wa kijiji anakuja.
Ndio mnasema mnataka DNA.
DNA ndio msema
Huyu ndio ataanza kutoka ya kwanza na wewe ufuate.
Lazima tufanye. Acha nikwambie.
Alitoroka na mimba.
Acha nikwambie.
Alafu anakuja kusema mimba ni ya Brayo.
Wewe si unaamini mtoto ni wangu?
Mtoto ni wako.
Alikuwa Brayo.
Mama, si unaamini mtoto ni wangu?
Mtoto ni wako.
Mbona tusifanye DNA hata mimi nikuwe na
Kwa sababu hiyo, mbona unataka kunifanya mimi ndo nikuwe mwenda wazimu?
Sitaki mimi kama mzazi. Kama mzazi. Nimekataa. Nimekataa.
Ati sijui chenye
Ah, so mimi sijui.
Hiyo unawekelea, unawekelea Wacha kuwekelea Triza maneno mbaya.
ninasema. Ati sijui chenye ninasema. Hapana wewe. Eh, unaniwekelea, unafanya ikae ni kama mimi nimekuja kudanganya.
Huyu ni msichana tena ni mtakatifu. Tena ni mtakatifu. Sitaki DNA.
Ati mimi nimekuja hapa kudanganya.
Unaona hiyo akili yenu?
Huyu wewe na Chinese wako mpande ng'ambo muende huko.
Hiyo Si wa Brayo.
Unaenda kwenda mnaenda ng'ambo.
Ukasema Wakati ulitoroka.
Hivyo.
Unaenda, unaenda, unaenda.
Kusema maneno. Ushaanza hapa kusema maneno.
Unaenda, unaenda.
No, na leo hakuna vita hapa. Leo hatupigani hapa.
Songa hapa, songa hapa.
We, unaenda, mnaenda ng'ambo.
Songa hapa.
Unajua chenye unaongea wewe?
Mrudi huko.
Siendi mahali.
Mrudi huko.
Mama ashasema hakuna cha DNA.
Mtoke kwa nyumba yangu.
Wakati alienda,
Kwa hivyo hakuna DNA inafanywa.
Nimekataa.
Hakuna DNA inafanywa basi.
Nimekataa kama mzazi.
Ni nini mbona unakataa DNA?
Sitaki hiyo, ni kuharibu pesa.
Wakati ulikuwa unaenda na huyo mtoto.
Ndio tuko na hakika mtoto ni wa Brayo.
Alikuwa ni wako.
Na mbona ulikuwa unaenda naye?
Lakini sasa wewe mbona huku unaniongelesha?
Na sasa mbona hutaki kumwacha?
Ukamwacha hadi na madharau.
Huku unaniongelesha.
Ukampigia majambazi wampige.
Madharau gani wewe ulikuwa? Wewe unaongea vitu hadi haujui.
Hapana,
Majambazi.
Unaongea vitu haujui wewe.
Si ndio?
Anajua juu nilishamwambia.
Hauna mtoto, hautaki alee mtoto wake.
Na acha nikwambie.
Kwanza mupate watoto ndio mkuje sasa.
Acha nikwambie. Ah, ah.
Hautaki mimi wataka niachie
Tusikizane.
Mtaenda.
mtoto wangu nilee peke yangu.
Na
Kama kuna DNA, wewe ukui kwa hiyo.
Mtoto Brayo
DNA ifanywi na mtoto anakuja.
Mtaenda ng'ambo. Mtaenda ng'ambo. Ng'ambo mtaenda.
Sasa DNA na vile mli
Hakuna DNA inafanyiwa.
Mtoto anakuja kwa hii nyumba.
After DNA ikifanywa,
Mimi nimesimama katikati kama mzazi. Hakuna DNA inafanyiwa kwa nyumba yangu.
Mbona hutaki DNA?
Hakuna, ndio tunajua tuko na hakika, tuko na evidence ni wako.
Ukweli.
Ni wako.
Gani?
Ni wako.
Nani atakubali kitu kama hiyo?
Ni wako, ni wako.
Vitu hazieleweki.
Unaona?
Yaani wewe nikuulize.
Sikia, sikia, sikia kwanza.
Wewe umerogwa na huyu.
Sikia kwanza.
Nyamaza wewe.
Ah, umerogwa na huyu.
Sikieni kwanza. Unaona huyo mtoto? Huyo mtoto wa Triza.
Mchawi.
Unaona huyo mtoto wa Triza? Hii masikio yake inakaa kama yake, macho inakaa kama yake, meno ni yake.
Masikio ya nani? Huyo mtoto mwenye amezaliwa na watu wa pombe na watu wa
Ni wako, ni wako, ni wako. Kama
Wakati
kucheza pool huko.
Ni wako.
alikuwa huko, alitoroka na mimba kwa
Eh?
Mtoto ni wako.
nini? Mbona alienda na mimba?
Ni wako.
Tujaribu haya, tutoke saa hii tuende tupime.
Mtoto ni wako. Ah, mama ashasema hakuna cha DNA.
Hakuna kitu inaendelea hapo.
Huyo anakuharibu.
Hakuna kitu inaendelea
Unaanza kusema vitu
Mamangu ndio daktari.
Hakuna, hakuna, hakuna.
hazieleweki. Mbona unaargue na vitu mama yako anasema?
Hakuna. Nimekataa, hakuna.
Kama mama amesema hakuna DNA, hakuna cha DNA.
We, Hiyo DNA mtajifanyia nyinyi wenyewe.
Kama mama amesema hakuna DNA, hakuna DNA.
Mtajifanyia nyinyi wenyewe. Hakuna DNA inafanywa.
Hakuna DNA.
Hakuna.
Huyu alienda, si ndio?
Ati wanakuja hapa wanataka kutupiga.
Unajua, mimi najua mtoto ni wake.
Na ukasema Brayo ale mtoto.
Na sikuwa na shida ya kufanya DNA.
Sahi
Mtoto wangu hapana.
Lakini mama ashasema hakuna DNA.
Sahi ndio unarudi. Sahi ndio unarudi.
Hakuna cha DNA.
Hakuna cha DNA, nimekataa.
Brayo
Hakuna kitu kama DNA.
Yes.
Mwenye ajui kama ni
Hakuna, hakuna, nimekataa.
Ale mtoto wake. Ale mtoto wake.
Mbona ulienda na mimba?
Hakuna, hakuna.
Nimeenda
Mbona unakuja kupiga kelele?
Hakukuja na mimba kwangu. Hakukuja na mimba kwangu. Alikuja akiwa fresh.
Ngoja
Alikuja akiwa fresh.
Sikiza kwanza, hebu msonga hapa tusikie madha anasema nini.
Si mimi mtoto wako.
Ngoja, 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 ngoja.
Hebu kuja hapa.
Mimi ndio naamua kama mzazi.
Eh?
Ngoja kwanza.
Wewe unaona huyo msichana?
Hapana,
Wacha mama aongee.
Sikiza kwanza.
Wacha nikwambie, mimi ndio lazima niongee.
Wacha mama aongee.
Eh? Juu mimi ndio mtu wa nini?
Hata Brayo pia mumsikize.
Songa hivi madha anaongea tu hivi
Ongoja, ongoja, ongoja. Hapana,
Madhani kama umemwekea madawa hata hataki kusikiza
mnasikizana.
Bonvi, mimi
Wewe usiseme vitu
hadi mtoto wake.
Unaona?
hujui hapa.
Mamake hadi hataki kusikiza Brayo.
Na don't point my wife.
Vitu kama hizo.
Eh?
Unapeleka
No, nimekwambia leo watu hawatapigana hapa. Leo watu wa Hata wewe unataka kupigana na bibi wa mtoto wako?
Niamua kama mzazi. Nampiga mpaka aende.
Eh?
Aende kabisa.
Amesema hapo
Mimi mtu mwenye unajua kitu kinaitwa generation.
Nimekwambia hii ni dawa mnawekewa.
Kama huyo ana generation anakuja kwetu kufanya nini?
Sina generation aje?
Sio ni mtoto.
Nani amekwambia sitapata?
Mtoto ndio mtu. Mtoto ndio mtu.
Lazima kwanza utafutie mtoto.
Siwezi kubali wewe kama huna mtoto.
Si mtoto akuje ateseke.
Sasa ungekuwa ushapata.
Siwezi. Siwezi.
Unajitetea na mtoto.
Si ndio ni mtoto
Mtoto mwenye
Mtoto ndio mbona.
Mtoto mtoto wangu
So, kitu na haya. Wewe Ngoja kwanza.
Unalishwa huko na wazazi, unaletea Brayo.
Unajua anaitangwa aje?
Hapana, we kitu nakuleta hapa ni mtoto peke yake.
Anaitangwa Julius Brayo.
Cheki hivi, songa hapa.
Wewe sikupendi.
Songa hapa.
Nakupenda pia, lakini
Ona madhe, songa hapa, tusonge hapa na nataka hapa kila mtu aongee.
Eh? Hebu nikuulize mama. Kitu inafanya akue hapa.
Simama hivi, simama hivi, simama hivi. Nataka hapa kila mtu aongee mmoja kwa mmoja ndio tuweze kusikizana. So mkipiga kelele hatuwezi sikizana. Unaona? Hapa nataka huyu anaongea, huyu anapea mwingine nafasi anaongea. Hapa hakuna mtu mwenye amekataza mwingine kuongea. Madhu unasema nini?
Mimi ninasema hivi. Huyo mtoto hata ukimwangalia, huyo mtoto anakaa kama mtoto wangu Brayo. Ukiangalia macho, masikio, miguu, kanasimama hivi kama mtoto wangu. Na nimeona wakati Brayo alikuwa anachunga mbuzi huko, alikuwa anatafutana na huyu msichana Twiza. Nikiangalia kwa shamba nikikanyanga huko, nilikuwa naona Twiza tu wanatafutana kwenye walikuwa. Sasa ninasema sasa ndio ninajua DNA mkifanya hiyo ni waste time. Na najua hakika mtoto ni wa Brayo.
Unataka mtoto ama unataka Triza?
Mimi nataka wote.
Unataka nini?
Nataka wote.
Pea tu mama nafasi amalize. Nataka kumsikiza.
Nataka wote saa hii, nataka wote, lakini sitaki mtu mwenye ana generation kama we Chinese.
Hapana, si anaweza
Naitwa Yvonne.
Hapana.
Siitwi Chinese.
Haya.
Sijuangi kutamka ipo, naitamka heavily.
BonVee, mimi niko na swali. Na swali yangu inaenda kwa huyu kwanza. Hebu we nini nakuleta hapa?
Mimi unataka nilee mtoto wangu aje peke yangu?
Haya, utakubali tuende DNA?
Na mtoto ni wako. Mama ashasema hakuna DNA.
Mbona we hutaki tuende?
Mama, mi sikuwa na shida.
Ah, si uko na hakika mtoto ni wetu.
Lakini mama Nini hiyo? Na nilikwambia na ameleta mchawi. Ni nini hiyo? Nini hiyo?
Ameleta mchawi. Ameleta mchawi.
Na mzee.
Mtu wangu Bonvee, watulie,
Na mzee. Mzee amesema mtulie. Nyamanza. Naam.
waweze kutulia.
Naam mzee.
Kwa kawaida sipendi kelele,
Naam, ni kweli.
nikiwasili popote naleta jawabu.
Naam. Amen.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
wakati huu ni wakati wa suluhu,
Naam.
kwa sababu hatuwezi kutulia maovu yakiendelea kutawala.
Naam. Naam. Naam.
Brian wakiwa na mke wake ambaye anampenda kwa dhati,
Naam. We, ni kweli.
ambaye ni Yvonne.
Sikia mzee ameshakuwa na naam.
Wakati uliopita tuliweza kupatana naye Yvonne, wakati ambapo
Naam mzee. Naam. Naam. Naam.
pasipoti yake ilikuwa na tatizo na tuliweza kutatua shida hiyo.
We, ni kweli. Ni kweli.
Yvonne,
Naam.
ukweli uongo?
Ukweli.
Wewe unasikia mzee anasema venye anasema, hao wameenda wapi? Wanatoroka toroka, si wasongo huku. Mzee wako na uoga mingi sana.
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
wameyafanya mengi na wameyaona mengi, lakini hawajaweza kuona ya leo.
Naam mzee. Ni kweli.
Wanahofia sana kwa sababu uwepo wangu hapa umebadilisha mambo kadhaa katika mili yao na dunia zao.
Naam. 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 Naam.
Tunapozungumza wakati huu,
Naam mzee.
Yvonne ni mtu ambaye ana roho safi.
Ati roho safi.
Eh?
Roho safi, huyu ndo unasema ako na roho safi.
Mzee anaongea nyamanza. Mzee akiongea unajaribu kunyamaza. Hmm?
BonVee mjukuu wangu,
Naam mzee.
waamrishe kuwa hapa kuna utaratibu ambao unapaswa kufuatwa.
Naam. Hapa mzee. Baadhi hapa hakuna kuwhisper na hakuna kufanya hizo vitu unafanya juu mzee ashafika. Hapa tu nampea heshima zake juu yeye ameshawapea wakati mnaongea na yeye ndiye atatuambia ukweli ni nini kilikuwa. Hivyo unaona mzee amefika. Nilikwambia ukuwa na imani mzee anaweza shuka. Na nashukuru sana mzee amekushukia mapema. Kilio yako imesikika mapema. Mkiwa na Brayo. Madhe nataka mnyamaze, mzee anaongea.
Mjukuu wangu BonVee,
Naam mzee.
nimeona shida yote sehemu ambayo imetoka.
We.
Ni mambo mengi ambayo Brian hajaweza kuyaelewa.
Brian, unasikia venye mzee anasema?
Nasikia.
Katika boma lake mamake Brian,
Naam.
kumebaki tu watu wawili.
Kumebaki watu wawili.
Wa kwanza
Naam.
ni mamake Brian.
Naam.
Wa pili Brian.
Naam. Ni kweli Brian?
Ni ukweli.
Naam.
Baada ya Brian kumaliza chuo, alihangaika sana.
Naam. Alihangaika.
Kwa sababu mamake mzazi hakumpatia mapenzi iliyofaa.
Naam. Naam.
Unafahamu sababu?
Hapana mzee, sijafahamu.
Sababu ni kuwa alitarajia
Naam. Naam.
mtoto wa jinsia ya kike, kwa sababu huyu mwanamke ana nguvu zisizo za kawaida.
We.
Na alihitaji sana
Naam.
mtu wa kumpokeza wakati wake ukitamatika.
Naam.
Na kwa kuwa Brian mwanaume,
Naam.
haingewezekana. Na yule ambaye angechukua usukani ni mke wake Brian.
Naam. We, mgani mzee? Najua kuna wake wawili hapa.
Mimi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Yvonne ndiye atakaye kuwa na ni yeye ambaye ni mke wake Brian.
Na mbona mama anamkataa?
Kwa sababu Yvonne amezaliwa katika familia ya Kikristo na kuna mambo mengi ambayo hawezi kuyakubali.
Naam mzee. Naam. Oh, ni kweli umezaliwa kwa Kristo.
Mamake Brian
Ni kweli.
Naam.
ameweza kutazama roho yake na kuona kuwa hawezi elewana, damu zao zinakataana.
Naam. Naam. Zinakataana.
Naam.
We?
Mimi mjukuu wangu, ndiyo sababu aliamua kumleta
Naam mzee. Naam. Naam.
Triza.
Ndiye aliamua kumleta Triza.
Anahitaji kumlazimishia Brian kumuoa Triza kwa sababu Triza ile familia pia anatoka.
Naam. Naam.
Yule ambaye ni nyanya, ambaye ni bibi,
Naam.
ni mchawi. Na kwa hiyo sababu
Naam. Nasikia wenye mzee anasema.
damu yake mamake Brian na Triza zinavutana.
Nasikia. Naam.
Bonvi mjukuu wangu.
Oh, naam mzee. Wow, washinda katika jina la Yesu.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Ila haitawezekana.
Naam.
Haitawezekana.
Naam, amen. We? Na mbona wanafanya vitu kama hizo?
Bonvi mjukuu wangu.
Naam.
Babake Brian
Naam.
aliweza kufariki
Aliweza kufariki
kwa kilichoitwa
Naam.
magonjwa ya tumbo.
Magonjwa ya tumbo. Ni kweli venye mzee anasema?
Ni ukweli.
Vidonda vya tumbo.
Ni kweli?
Ni ukweli.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Walitamka kuwa
Naam.
ni alsasi ya utumbo.
Naam.
Lakini ukweli ni kuwa aliweza kutiliwa sumu kwenye chakula.
Naam.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Brian atakwambia kuwa sehemu ambayo wamenunua nyumba sio nyumbani, na mle nyumbani hawajaweza kujenga.
Naam. Ni kweli Brian?
Ni ukweli kabisa.
Unafahamu sababu?
Mzee sifahamu.
Sababu ni kuwa
Naam.
pale nyumbani waliweza kugundua kuwa mamake Brian ni mchawi.
Naam. Naam. Brian, nasikia venye wanasema?
Naam.
Nasikia venye mzee.
Kisha
Naam.
Nawasikia.
wakamfukuza nyumbani.
Ndio maana alifukuzwa nyumbani.
Naam.
Naam.
Kwa bahati nzuri, roho yake babake Brian ilimlalia vema Brian.
Naam mzee. Naam. Amen.
Ndiyo maana chochote ambacho Brian anajaribu kufanya
Naam mzee. Naam.
anafanikisha.
Amen.
Bonvi mjukuu wangu.
Naam mzee.
Ila mama yake mzazi
Naam. Naam.
anataka kuingilia maisha yake, kutumika mwanamke.
Naam.
Mwanamke ambaye ni muovu.
Ni muovu.
Mwanamke ambaye ametayarishwa kwa uovu. Ndiyo maana analazimishwa kumuoa Triza.
Wewe. Naam. Naam.
Wa.
Triza sio mgeni katika maisha yake Brian.
Naam.
Kwa sababu maisha ya utotoni walifahamiana sana
Naam. Naam. Walifahamiana
kama marafiki.
Naam.
Wakati ukawadia.
Naam.
Kabla babake Brian hajaweza kufariki.
Wa.
Walikuwa sana na ukaribu.
Naam.
Wakati huo,
Naam.
hakuna aliyefahamu kilichokuwa kinaendelea. Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Wakawa katika mahusiano.
Wakawa katika mahusiano
ambayo haikuwa na amani.
Naam.
Waliahidiana mengi.
Naam.
Ambayo baadaye roho yake Brian ilishindwa kuambatana nayo kwa sababu kulikuwa na uovu kati yake Triza.
Naam. Naam mzee. Wa.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Triza aliweza kukaribishwa mle nyumbani.
Aliweza kukaribishwa mle nyumbani.
Ila alikuwa na tabia za kiruka njia.
Wa?
Leo ana huyu, kesho kuna yule mwingine.
Nasikia venye mzee anasema.
Nasikia.
Mambo hayo yaliweza kukadhabisha sana Brian. Na akaamua kuwa mambo yake Triza hayahitaji.
Nasikia hata venye ametulia ni ukweli mzee.
Ambayo maamuzi yake hayakuwa mabaya.
Naam.
Kwa sababu alijiokoa katika mambo mengi.
Naam.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna yale ambayo
Naam.
sitaweza kuyasema wakati huu.
Naam mzee.
Ila ni kuwafahamisha kuwa mama yake Brian na Triza ni watu ambao sio wazuri.
Naam. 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 Ndio watu
sio watu wa kuaminika.
Naam.
Hata katika maisha yake.
Naam.
Yvonne.
Naam.
Yvonne amejitolea sana.
Naam.
Na kumsaidia Brian.
Naam.
Pakubwa sana.
Naam.
Ila mamake Brian hawezi kuyatazama hayo na kuyaona kwa sababu malengo yake ni tofauti.
We?
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna kiumbe ambacho kinahusika.
Naam. Kiumbe kinahusika.
Naam.
Naam.
Ambacho wanatafuta kama kisingizio.
Naam.
Ili kumleta Triza katika maisha yake Brian.
Wa?
Ila nikiahidi Brian akiwa na mke wake.
Na Naam mzee.
Bonvie mjukuu wangu. Naona sana.
Naam.
Shosho yake Triza.
Naam.
Ananiingilia sana.
Wa? Shosho yake Triza huyu.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kweli.
Naam.
Wale watu ambao wamekolea katika mambo yao ya kichawi.
Naam.
Wanaweza kugundua kuna kitu kinachoendelea mahali.
We, washindwe katika jina la Yesu. Mzee washindwe.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Ila hawana uwezo.
Amen.
Hawana uwezo.
Amen.
Tumekabidhiana na watu ambao wana nguvu.
Naam.
Na kuna kitu kigumu.
Naam.
Humu duniani.
Naam.
Ambacho siwezi kukitatua.
Naam, ni kweli.
Hakuna nguvu ambazo ziko katika mikono ya binadamu.
Naam.
Ambazo zinaweza kubishana na mimi.
Amen.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Yvonne na Brian wataweza kusaidika.
Amen.
Wataweza kusaidika.
Msikie venye mzee amesema, mtasaidika.
Nimesikia.
Amen.
Amen.
Mzee wasaidie.
Nitaweza kuwasaidia.
Mzee wasaidie.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Katika maeneo ya USA.
Naam.
Pale namtazama.
Naam.
Mwanamke mmoja ambaye anaitwa Charity.
Charity.
Charity anateseka sana.
We, mzee msaidie.
Tumbo lake lina tatizo.
Naam. Lina tatizo.
Kuna vidonda katika tumbo lake.
We.
Na tumbo lake la uzazi
Naam.
Bado lina tatizo.
We.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam, zaidi.
Yule ambaye
Naam.
alikuwa mke wa kwanza katika boma ile.
Naam.
Ambaye Charity ameolewa.
Naam.
Anamwandama sana.
Anamwandama.
Anamtumia nguvu za giza.
Naam mzee.
Ila hatawezana naye.
Amen. Washinde katika jina la Yesu mzee.
Nitaweza kumsaidia Charity.
Msaidie mzee.
Nitaweza kumsaidia.
Msaidie. We. Na mbona unaona mama ako hapa sahii ametulia ile kuongea, walikuwa anaongea na Brian, unaona sahii hawana. Unaona hata mzee venye amefika hivi. Unaona hata at least sasa unajua hawa, so itabidi mzee umesikia venye mzee amesema.
Nimeisikia. Na umejua ni ukweli imewauma.
Ukweli na wauma.
Ni ukweli imefanya sahii ametulia. Na mimi pia sikutarajia vitu kama hizo kumuhusu mamangu mzazi.
Naam.
Na pia inaniuma sana.
Naam.
Yeah. Na ningependa kuambia Yvonne, I think amesikia ukweli peke yake na masikio yake.
Naam. Naam.
At least asinifanye ni mimi ndio nilikuwa nataka kuhepa na mali yenye si yangu.
Naam.
But tumetengeneza na yeye. Sasa mama asikie, aone kitu yenye hakuna kitu yoyote anawekewa.
Naam.
Chochote yenye mzee ametuambia, MZEE KOKO mwenyewe ametuambia ni ukweli.
Naam. Naam.
Na tunaifahamu. Labda tumuulize mama kama hizo zote inaweza kaa ni ukweli kwake. Yeah.
Unaona venye mzee anaongea hizo vitu.
Yeah.
Wewe unajua ni vitu za kushangaza sana, unaona venye mama Vitu
Sana sana. Kwanza sikutarajia ni mama alijua kifo cha babangu, lakini hata hakuniambia. Yeah.
Mjukuu wangu Bonvie.
Naam mzee.
Brian ni mwanaume ambaye ni wa maneno yake.
Naam. Wa maneno yake.
Ana kanuni ambazo anazifuatilia kwa umakini.
Naam.
Kwa sababu anagundua kuwa ni yeye tu mwanaume aliyebakia katika nyumba ile.
Naam. Naam.
Na ile nyumba inaweza tu kusimama kupitia yeye.
Amen.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Baada ya mama yake Brian kufahamu kuwa Brian angekuja na mke mwingine, alijaribia sana
Naam. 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 Naam.
kumwangamiza.
We. Unasikia venye mzee anasema?
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Tukimuuliza Brian.
Naam.
Wakati ambapo alikuwa anatoka kazini,
Naam. Naam.
aliweza kupata ajali ya barabarani.
We.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Aliweza kuumia na ndani.
Naam.
Na pua lake liliweza kuumia siku 4 kabla ya kupanga safari.
Naam. Wa.
Alinusurika kifo.
Naam.
Ila ni kwa sababu yake Yvonne.
Naam.
Kwa sababu wakati ambapo tuliweza kupatana na Yvonne, kabla hajaweza kuondoka humu Kenya, wakati ambapo tulitatua shida lake,
Naam. Naam. Naam.
tuliweza kumpa mafuta.
Ni kweli.
Na mafuta yale ameweza kuwa akiyatumia kwa umakini.
Naam. Amen.
Na hayo aliweza kuenda akayachanganyisha kwenye mafuta yake ya kujipaka.
Naam. Amen.
Bonvie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mafuta yale ambayo aliweza kuchanganyisha na mafuta ya kujipaka.
Naam.
Yale mafuta kwa bahati nzuri, Brian aliweza kujipaka yale mafuta.
Naam. Naam, ndio hata mzee ilimsaidia bana mpaka alipata accident.
Ndio maana wakati huu ako hai.
Naam.
Kwa sababu yale mafuta yaliweza kumsaidia sana.